Tathmini mashindano magumu magumu sana, mmeona wenyewe, kwa sababu tu mpira dakika yote unageuka. Dakika zile baada ya kupata magoli yale Tanzania ikawa mpira rahisi, lakini mpira ulikuwa mgumu sana ulivyoona. Kwa hiyo tunapewa taarifa kwamba mpira mashindano haya ni magumu. Yaani ni halati ambayo makocha wamepewa, lakini na wachezaji pia wameona, lakini na Watanzania pia wameona. Wasifikirie kwamba kwa sababu tunafanya Tanzania hapa ni rahisi tu. Hata hizi goli 6 sisi zikawadanganya, bado mashindano ni magumu, na nahisi Somalia itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tutakuja kuangalia Somalia wanacheza na Djibouti, tutaona kwamba wako katika ubora gani ili tuweze kuconclude, lakini wachukulie kila mechi ni finali. Kubwa nashukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza adhima yetu ya kuchezea hapa na mashindano yamefanyika hapa na mmeona tumeleta testi mpya kwa Watanzania. Kwanza ni mshukuru mkurugenzi Bwana Niki, lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya ya Karatu ambaye tulikuja naye siku ile hapa, lakini pia nitoe kama changamoto kwa wadau wengine ambao wawekeze viwanja kama hivi, lakini na timu zetu pia ziweze kuwekeza, kwa sababu tunapocheza katika sehemu nzuri na vijana wetu wana enjoy zaidi, lakini wanakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo Watanzania tumewaleta hapa kwa ajili ya mchezo huu, lakini pia tumewaleta hapa ili waweze kuona kwamba kinaweza kikafanyika na inawezekana Tanzania kukaa na kitu kama hiki.
Kwanza kabisa tunashukuru serikali yetu ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupa heshima hii sisi wananchi wa wilaya Karatu kuwa wenyeji wa mashindano haya ya CECAFA, na wote tunatambua kwamba kupata heshima kama hii sio jambo dogo. Kiukweli kabisa wananchi wa Karatu wamefurahi na wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii ya upendeleo sisi Karatu kuwa sehemu ya kituo cha michezo hii ya mashindano ya CECAFA. Lakini ambalo pia naweza kusema leo hii timu yetu ya Tanzania imeanza vizuri. Tumeanza na ushindi wa goli 6-1, na ni imani kwamba kwa maandalizi ambayo yanaendelea kwa kushirikiana na wenzetu wa Shirikisho la Michezo Tanzania, timu yetu ya Tanzania itafanya vizuri na kombe hili litaendelea kubaki nyumbani.
Ni nzuri fursa hii kwa mara ya kwanza kupatikana ndani ya jimbo hili la Karatu, na watu wameweza kufanya biashara, fursa ya maendeleo. Lakini vile vile tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano kwa kuleta mchezo huu ndani ya jimbo hili la Karatu. Tunawashukuru sana.
Nashukuru sana, yani katika siku na raha leo ni mojawapo. Kwa mara ya kwanza mechi ya kimataifa inachezwa hapa siku ya kwanza, ndio mechi kubwa ya ufumbuzi kwa hiyo haya mashindano ya vijana, na tumeibuka kwa washindi. Sina maneno mengi, maana furaha nilionayo ni kubwa.